Tumechambua Mheshimiwa Spika, tumeangalia sehemu kubwa ya halmashauri za mkoa wa Kigoma wanakusanya milioni 700, milioni 600. Wanaendeshaje halmashauri hizi? Lakini ukiangalia ni uzembe, ni uzembe na ukosefu wa ubunifu wa wakurugenzi. Na Mheshimiwa Spika, serikali kuu haiwezi kubeba mzigo wote. Kuwepo kwa halmashauri hizi zinapaswa kusaidia, manake Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuendesha serikali hii kutoka central government. Nchi hii ni kubwa, ni lazima halmashauri ziwepo, lazima ziwezeshwe na zijiwezeshe zenyewe, zisimamiwe ili kuweza kusaidia maendeleo. Mheshimiwa Spika, kama kamati hatukubaliana na jambo hili, na najua wengine mtunge mkono, hakuna halmashauri maskini, halmashauri ziendelee na ile 40%. Hatuwezi kufanya wakurugenzi kubweteka. Mheshimiwa Spika, lazima wawe wabunifu, lazima watengeneze vyanzo vipya. Vyanzo vipo, viko kilimo, biashara. Unajua Watanzania wanapenda ile copy and paste, Mheshimiwa Spika. Ukitengeneza stendi na halmashauri nyingine stendi na nyingine stendi, ukitengeneza soko na nyingine soko na nyingine soko, kwa sababu watu they can't think beyond the box. Hatuwezi Mheshimiwa Spika, ni lazima kusaidia nchi hii tuhakikishe halmashauri zinafanya kazi, zinasaidia kusupport serikali kuu katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Spika, kingine nitakachoongelea ni ceiling, yani ule ukomo wa bajeti. Ceiling hizi Mheshimiwa Spika, namwambia waziri wa fedha asitumie ceiling pia hivyo kuleta umaskini na kufanya watu wabweteke. Kwa mfano halmashauri ya Temeke, natoa mfano wa halmashauri moja, ziko nyingi, ilisema itakusanya bilioni 60 na zaidi, alafu wizara ya fedha ikawaambia mkusanye bilioni 42. Wapi na wapi? Wao ndio wanakusanya. Sasa Mheshimiwa Spika, kinachotokea wanakwenda wanakusanya pesa zaidi ya ile ceiling, wanaanza kutafuta mafungu sasa namna ya kuzitumia. Tulipowauliza kwa nini mnafanya hiyo, wakasema kuna miongozo ya IFM ile, I, sorry, IMF, International Monetary Fund. Sasa mimi nikawauliza, what is this International Monetary Fund? Yaani inakuja kuchungulia mpaka kwenye viungo vyetu. Wanatufanya tuendelee kukopa na kukopa na kukopa mpaka tufe. Wanafurahia nini Mheshimiwa Spika? Wanachofurahia kwamba sisi tukusanye mapato tuendeleze nchi yetu, tupunguze mikopo. Hawatakubali, na Wizara ya Fedha msikubaliane na hayo. Hakikisha ceiling ziende halmashauri kwa halmashauri. Ziko halmashauri Mheshimiwa Spika ambazo zina uwezo, hasa zile za majiji. Zile sasa zikusanye, zisapoti zile za Buhigwe. Kule halmashauri ya Buhigwe wanakusanya milioni 600, alafu hawana mradi hata mmoja, yani wana mradi wa lishe tu. Kwa hiyo zile zifanye, tuwape uwezo wa kuweza kukusanya na kuhakikisha yale makusanyo yanasaidia zile halmashauri nyingine ambazo nimetaja, Kigoma DC, Buhigwe, sijui na nyingine zipi? Kasulu, hizo zote hizo zinakusanya milioni 700, milioni 800. Afadhali Uvinza wanajitahidi tahidi huko. Yaani hata serikali inahangaika na mawese nini kutengeneza mafuta yenyewe yote hiyo haina chochote. Mimi nashangaa sana. Mheshimiwa Ndalichako, halmashauri yako uende muangalie wabunge, na wabunge mwa mnakuja kwenye kamati ya haraka mnasikiliza mambo yaliyoko huko. Sikilize, muhudhurie kwenye kamati ya haraka ndio mtajua kinachoendelea ndani ya halmashauri zenu kule. Kuna mambo sio mazuri. Kwa hiyo na nyinyi msaidie kutoa mchango, sio kudumaza kwamba mrudi kwenye 20%. Yaani baada ya kwenda mbele Mheshimiwa Spika, turudi nyuma. Haiwezekani. Mheshimiwa Spika, baada ya kumaliza hii nini ceiling, sasa niongee kidogo kuhusu kulipa pesa za makandarasi na wazabuni. Wanasema wazabuni Kiswahili hicho ndo suppliers ni nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kufa maskini katika nchi hii, fanya kazi na halmashauri. Yaani kama ukitaka kufa masikini na kufilisika, fanya kazi na halmashauri. Utatembea kudai mpaka visigino vikatike. Na Mheshimiwa Spika, Kwa taarifa ambayo si rasmi huku chini underground wanasema kama hujatoa chochote ulipwi. Tunaomba acheni, tumewambia halmashauri hizi hacha kuwa na roho mbaya. Lipeni wazabuni wenu, lipeni wakandarasi wale walio katika uwezo wao ili muwaokoe. Na serikali imekuwa ikisema, Mheshimiwa Spika, kwamba wanalea wakandarasi na wazabuni ili kuwainua kiuchumi. Hawa watu wanakopa mikopo, lakini mtu ana supply anadai mpaka anakufa. This is too bad. Mheshimiwa usimamizi, nakushukuru sana naibu waziri, tunafanya kazi naye kwa kweli mpaka saa 6 na yeye amekaa ule amekomaa kweli kweli, amekomaa, tumekomaa. Tusingekomaa tusingeweza kupitia halmashauri zote hizo 70 na kwa kweli it was a big job, lakini usimamizi, Mheshimiwa Spika, hapa kwenye mkoa hapa sekretariati za mikoa ambazo ziko chini ya TAMISEMI hazisimamii. Wana kitu kinaitwa M&E, yani monitoring and evaluation. Sasa hivi wameajiri watu mkoani si chini ya wawili na wana bajeti babu, hawatoki ofisini. Miradi yote inakufa ya force account, na yenyewe labda angekuwa anafanya vizuri kama ingekuwa inapata usimamizi unaotakiwa. TAMISEMI watoke ofisini, sekretariati za mikoa zitoke ofisini. Wanatufanisha kazi kubwa. Mheshimiwa Spika, lak tunafanya kazi kama ya waziri wakati mwingine na wakurugenzi, yani tunajiuliza sasa tumekuwa wakurugenzi sisi wenyewe eh? Haiwezekani. Tuwajibike. Serikali za mkoa chini ya hicho kitengo mlichoweka, mwawekea wafanyakazi wako wawili, wanalipwa pesa nzuri, wana mafungu. Ni kwa nini hawatoki ofisini? Watoke waende kuangalia hii miradi ili fedha za wananchi ziweze kutumika ipasavyo. Mheshimiwa Spika, nisiseme mengi leo, niwaachie na wengine, ila naunga mkono hoja.
Kengele ya pili tayari hata hii. Asante sana. Waheshimiwa wabunge,